Siku kwenda Ukia lami. Kweli si kweli? Wanasema kila mwaka tutaweka lami, miaka nenda miaka kwisha. Tulikuwa na rais huko mbeleni, rais alikuwa anaitwa Kenyatta, miaka 15 akakataa kuweka barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia lami. Tukapata rais Arap Moi, miaka 24 barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia haikuwekwa lami. Tukapata Kibaki, miaka 10 barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia haikuwekwa lami. Tukapata Uhuru Kenyatta, miaka 10 barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia haikuwekwa lami. Tukapata William Samoei Ruto, under 2 years tayari contractor jana amepewa barua ya kuja kuanza kuweka lami katika ile barabara yetu. Nyinyi mnataka barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia tuweke lami ama hamtaki tuweke lami? Mnataka barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia tuweke lami ama hamtaki tuweke lami? Hapa tulipo, niseme nisiseme? Mnajua mtu akiwa pande ya Simba kukinyesha, ama mtu akiwa hii pande kukinyesha, hatuwezi kwenda pande ile ingine kwa sababu ya mto. Kweli si kweli? Mimi mwenyewe nikaenda nikakumbusha Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati alikuja hapa kuomba kura, alituahidi atatuwekea hiyo bridge. Kweli si kweli? Tayari mainjinia wakatumwa, wakakuja wakafanya design, ikaonekana inatakana 400 million. Katika budget ya mwaka huu tumepewa 200 million ya kuanza hiyo bridge. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Tuweke bridge hapa kwa mto ama tusiweke bridge? Watu wa Nguo, mnataka tuweke bridge hapa ama mnataka tungoje? Halo? Pale Makindu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nyinyi mnajua kwamba kuna program ya housing inaendelea katika nchi ya Kenya. Na program ya housing ni ya kutafutia hao vijana wetu wale wanakaa town. Unakaa town, unalipa nyumba ya mwenyewe shilingi 5,000 na unazidi kulipa mwenyewe. Tumeleta program ingine